Naitwa Omari Alawi na ni graduate wa UDOM mwaka 2013, wa 2016, yeah. Nilianza biashara kwenye career yangu ya hustling, nilianza biashara ya samaki baada ya kumaliza UDOM. Nilikuwa na rafiki zangu Briski, Majengo na Ilari. Baadaye nikafanya biashara sokoni Dodoma, Dodoma soko la Majengo. Nimefanya sana biashara pale, of course biashara ilikuwa inalipa, nilianza kama na 190,000 hivi. Baadaye nikaenda mpaka nikapanda mpaka mtaji ukafika kama 700,000, nikapanda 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 nikapanda. Of course sikuwa na mtu ambaye anani boost up, lakini nilichokuwa nakifanya ni mimi mwenyewe, kwa sababu sikuwa na mtu ambaye anaweza kanishika mkono kwa wakati huo na kuamini kitu ambacho nakifanya. Lakini baadaye niliona mimi mwenyewe nahitaji ku work hard ili niweze kufanikiwa.
Kwa kipindi hicho familia yako ilikuwa na uwezo gani?
Familia yangu ilikuwa ina uwezo wa kunisaidia, lakini tayari walishanisomesha nikamaliza chuo kikuu, lakini walikuwa wanategemea labda nitasubiri niajiriwe, labda nitapata kazi. Familia zetu za Kiafrika ndo zilivyo kwamba tunamsomesha mtu amalize chuo kikuu aajiriwe. Kwa hiyo mimi sikuwa na hiyo ndoto ya kuajiriwa kwa sababu sikuamini kama ajira inakuja kirahisi kutoka mkononi kwako mwenyewe. Ajira nilikuwa naamini kwamba iko mkononi kwako mwenyewe, na sikuwa na vision ya kuajiriwa mimi toka naanza kazi, naanza kusoma. Nilikuwa natamani tu nimalize chuo kikuu, nitumie knowledge yangu ile nilosoma niweze kujiajiri mwenyewe, na nilifanikiwa kwa asilimia yani kwa 100% mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadaye pale nimemaliza chuo, tulikaa na rafiki zangu wachache, tukaona tubaki Dodoma pale pale kwa sababu tulijua kwamba Dodoma kuna fursa nyingi mpya, tuzichangamkie. Tukabaki Dodoma, tukapiga kazi pale, biashara hivyo. Nikafanya biashara, baada ya biashara nilipokuwa naanza kupiki, nikataka kuanzisha duka kama duka kubwa, store kubwa, kwa sababu tayari mtaji ulikuwa ushapanda, nikawa na mtaji mkubwa kidogo ambao ulikuwa unanitosha kabisa kuanzisha duka. Wakati naanza kufuata zile legal procedure, wale watu ambao nilikuwa nachukulia mzigo Dar es Salaam, nilikuwa nachukulia mzigo Dar es Salaam, wakaona namna movement inavyofanyika Dodoma, kwa hiyo wakaenda wakaweka container pale Dodoma, wakashusha na bei. Kwa hiyo automatically mimi nikawa evicted out of the line. Kilichotokea nikaona niondoke nije Arusha. Nikaja Arusha, nikaja nyumbani nikakaa kidogo kwa brother yangu. Hivyo hivyo nikaanza biashara hii, nikawa naendeleza biashara ile ile, lakini competition ilikuwa kubwa sana huku. Wakati naendeleza biashara ile ile, nikawa nabuni nifanye biashara gani ya extra ili niweze kunania. Nikarudi kwenye biashara ya kuku, nikawa nanunua kuku kwa wakulima na paki vizuri, naenda kuuza kwenye supermarket, nauza kwenye supermarket Nakumatt, nilikuwa nauza kipindi kile. Ya, nilikuwa nauza Nakumatt kipindi kile, nimefanya biashara vizuri. Baadaye sasa nikaona niingie kwenye hotels. Nikaingia kwenye hotels, nikawa na supply kwenye hotels, baadhi ya hotels kama Arusha Residency, Picasso, George's Tavern, hotel nyingi sana, restaurants nyingi sana hapa Arusha, kina Khan. Baadaye nime supply, nime supply, nime supply pale, nikaona fursa nyingine within the hotels kwamba kuna vitu ambavyo wanatumia kama mafuta ya kula, sukari, unga ngano, vitu ambavyo vya kawaida vya kulia. Nikawa nanunua jumla, naenda kuwauzia kule vile vile, wanakopa kwa, wanachukua kwa credit. Of course ilikuwa ni ngumu kwangu sababu pia kipindi hicho sikuwa na mtaji mkubwa kiasi hicho. Hivyo hivyo nikawa nafanya kidogo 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 kidogo, baadaye nikaja nikapata backup kutoka kwa rafiki yangu Ilari na kani backup kwa sababu yeye Ilari alianza biashara, alikuwa toka tuko chuo alikuwa anafanya biashara. Akawa ananipa backup kwa sababu ana duka kubwa sana na ni Moshi la vitu vya jumla. Akawa ananipa vitu kwa bei ya jumla, baadaye nauza nampelekea hela hivyo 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 hivyo. Baadaye mimi sasa nikasimama kama mimi nikawa na uwezo wa kufanya biashara kama hiyo ya wa kusupply tena kwa mwezi mzima bila kukwama vile vile. Sasa nikataka kufanya diversification ya nani ya business kwa sababu sasa nikawa naona kwamba biashara ya ukidili na hotels kwa Arusha inaendana na seasons. Kipindi cha high season Unafanya biashara lakini season ikiwa chini biashara inakuwa ni ndogo. Sasa nikawa nabuni kwa sababu mimi of course nimesoma project plan management, nikawa nabuni nifanye investment gani ambayo itakuwa ni continuously ambayo isubiri season. Nikaona kwa sababu tulikuwa tuna na uncle wangu alikuwa na salon inaitwa The Chase mwaka 2009 2008 kama sikosei. Kwa kuna salon inaitwa The Chase. Ile The Chase iliniinspire. Nilikuwa naona anafanya biashara lakini kitu ambacho ilikuwa ni anafeli ilikuwa ni management. Management ilikuwa ni mbaya. Alikuwa anafanya biashara lakini management haikuwa nzuri kiasi hicho. Kwa hiyo alikuwa anapata hela lakini sio kwa extent ambayo alikuwa ameinvest. Nilichokifanya nikasema basi ngoja nifanye feasibility study. Nikawa najipa muda tu mwenyewe nitembee sehemu tofauti tofauti Babati, lakini sikuwa nataka Arusha kwa sababu Arusha tayari kuna saluni nyingi. Kwa hiyo nikawa naona sio vizuri kuingiza competition mpya pale. Nikaja Babati, nimeenda Babati nikaona pia movement yake sio kubwa sana. Singida nikaona sio nzuri, lakini sasa nikapata idea ya Karatu. Nikaja Karatu nikakuta kuna saluni nzuri ambayo ni ya kisasa. Nikaona nijaribu kufanya investment hapo. Nijaribu, baadaye nimefanikiwa. Nikafanikiwa kuweka saluni ambayo ni nzuri na kali kuliko zote Karatu nzima. Malengo yangu ni kwamba tour guides wote wakitoka Serengeti wamechoka, wanakuja kufanya massage hapa, wanakuja kufanya manicure hapa, wanakuja kunyoa hapa, na watu wote ambao, kwa sababu Karatu ni kitovu cha utalii. Ukitaka kwenda Serengeti, ukitaka kwenda Ngorongoro, lazima upite Karatu, na ndio mbuga ambazo zina watu wengi. Kwa hiyo nimeona Karatu ni sehemu ambayo itanifanya ni break even kwa haraka sana.
Kwa hiyo uliweka kiasi gani sasa mpaka sasa hivi ukaamua kufungua hii saluni na inagharimu shilingi ngapi?
A lot of money. Yaani ni hela nyingi sana. Wewe mwenyewe unaona saluni ilivyokuwa. Yaani ni a lot of money. Kwa haraka haraka milioni 80 inafika, lakini sina exactly figure, lakini ni haipungui milioni 80. Ya, inaweza kazidi milioni 80 lakini haiwezi kupungua kwa haraka haraka,
Na hii hela uliipataje sasa?
ila nilipata kupitia biashara yangu ya nilizokuwa nafanya za kusupply items kwenye hotels pamoja na samaki nilizokuwa nauza. Yaani hela nilipata kupitia biashara nilizokuwa nafanya nyingine nyuma huko. Of course nyingi nilikuwa nafanya biashara nyingi, sikuwa nafanya biashara kwa formality, lakini nilikuwa nafanya biashara kama middleman. Ndo nimefanya, nilikuwa nafanya biashara kama middleman. Kwa hiyo hii imenisaidia kusave, nimesave, baadaye nimetimiza lengo langu hili.
Unazungumziaje?
Kukata tamaa ni unajirudisha wewe mwenyewe nyuma, kwa sababu ukikata tamaa maana yake umeshindwa kujikubali wewe mwenyewe, na ukikata tamaa maana yake unajitengenezea chumba cha umaskini wewe mwenyewe. Mimi nawashauri vijana kwamba popote pale unapoanza wakae wakijua kwamba watapitia mambo mengi sana, watapitia dharau, watapitia kejeli, watapitia matusi, watapitia kila aina. Ukiwa kwenye hustling hivi vitu vyote lazima vikute, umeona? Kwa hiyo kitu ninachoshauri vijana ni kwamba wanatakiwa wawe wavumilivu, alafu wawe wasiri. Kitu chochote wanataka kukifanya wanatakiwa wawe wasiri. Hiyo ni kitu ambacho naweza nikawaambia. Alafu pia wasitegemee kwamba kwa sababu umesoma yaani watumie elimu zao kujiendeleza wenyewe mtaani, watengenezee ajira wenyewe mtaani tofauti tofauti, lakini hawezi kunifikia investment ambayo nimeinvest sasa hivi, na wala maisha ninayoishi sasa hivi hamna mtu ambaye anaweza kanifikia kwa hao ambao walitoka chuo wakaenda wakaajiriwa. Hakuna mtu anaweza akaniambia kitu. Hiyo ni kwa sababu ni mimi mwenyewe niliamua kujiinvest na kutokata tamaa, kuingia mtaani, kukubaliana na challenge za mtaani, baadaye ndio hivyo. Sasa unaamini uchawi utahusika kwenye mafanikio? Unaamini uchawi? Huyo mchawi, huyo mtu ambaye anaenda kuloga, muangalie sawa, kama mtu anaamini kwamba uchawi unaweza kuna watu wanaamini hivyo. Mimi siamini kwenye hilo swala kwa sababu sijawahi kwenda kwa mganga na wala sijalelewa kwenye imani hizo za waganga. Kwa mtu ambaye anahisi labda uchawi unaweza ukamfikisha huko, inatakiwa yeye mwenyewe atumie akili yake kwamba huyo anaenda kumpa utajiri yeye yukoje? Sasa unaenda kukuta mganga anakaa nyumba ya majani alafu anataka kukupa utajiri. Watoto wake ni maskini, anategemea kuku wako wale usiku. Unategemea huo utajiri unatoka wapi? Hamna kitu kama hicho. Utajiri uko mikononi mwako, uko kwenye akilini kwako. Hamna sehemu mahali utajiri unaweza tokana tofauti na wewe mwenyewe.